No doubt kwenye hilo, kwa sababu nafikiri hata kama wanachukua ubingwa wanachukua kwa sababu timu nyingine pia hazipo sawa sana, hiyo moja. Lakini cha pili watachukua kwa sababu wana wachezaji kadhaa ambao wana uwezo wa kuamua mechi. Lakini in fact ukija as a team tena usifanye comparison ya Yanga na timu nyingine, kwa sababu changamoto tuliokuwa nayo, ukisema hivi watu watakwambia timu gani naongoza ligi sijui na nini. Guys, hizo ni namba tu, lazima ufanye comparison ya Yanga tu Yanga, fanya assessment ya Yanga alivyokuwa anacheza na Yanga huyu, standard aliyokuwa ameiset Yanga ndio hii anayotembelea, sio ile. Msibaki kwenye mtazamo na kutafuta excuse rahisi, oh kocha sijui nani. Yanga kama Yanga walikosea kwenye usajili, ndio maana narudia tena, misimu miwili wachezaji wasiozidi sita ndio wameingia kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja, means wanaendelea kutumika wale waliokuwepo. Unaweza ukasema walikuwa wanafanya maboresho. Je, hayo maboresho ni nani?